Alfajiri, ile desturi yake ya kualika marafiki zake kuja
Vyote vilianza kupungua na hatimaye kuisha. Ile ibada ya kila alfajiri ndiyo iliyobakia.
Mama yake aliona mabadiliko haya. Alijilaani kwa kukosa uwezo wa kumwokoa mwanawe. Alishangaa kwa nini mume wake hakuwa amempigia simu kuhusu jambo zito kama hili. Mumewe alikuwa amemwambia kwamba angejifunga masomo kwenye vibarua vyake vya mjengo kuhakikisha kwamba wanawe wote, hata huyu binti yake, wamesoma hadi wakapata. Mabadiliko haya ya nia yalimshangaza sana Bi Makali. Alitamani kuzungumza na mumewe. Isingalikuwa hiyo shida ya huduma ya mtandao, angalikuwa amempigia mume wake simu. Hata hivyo, huko alikoenda mumewe kwa shughuli ya ujenzi kulikuwa na tatizo la mawasiliano. Siku ambapo babake Elina alihitaji kumjulia hali mkewe, ilimbidi kutafuta mahali hata juu ya mabati ambapo mawimbi ya sauti yangemwezesha kumfikia mkewe.
Majuma mawili yalipita baada ya mazungumzo ya Bi Makali na Dina. Kwa Bi Makali, majuma haya yalikuwa kama karne moja ya dhiki na mashaka. Katika majuma hayo, Bi Makali alikuwa amekonda, nusura kubakia mifupa. Majirani waliyaona mabadiliko haya na kupigwa na butwaa. Hawakujua kilichokuwa kikimkosesha furaha mja huyu. Hakika jambo usilolijua ni usiku wa giza. Hata hivyo, hakuna aliyopiga moyo konde kumuuliza Bi Makali. Walijiambia kuwa moyo wa binadamu huhifadhi mengi, ya heri na ya shari. Waliomba kuwa yale ambayo Bi Makali alikuwa akihifadhi moyoni yawe ya heri.
Elina aliyaona mabadiliko katika maisha ya mwanawe. Alimwonea huruma mama yake, lakini alijua kwamba hakuwa na njia ya kumwepusha mama yake bilauri hii ya shubiri. Tangu shangazi yake aingie kiamboni mwao, mambo yalivurugika. Yale mazoea yake ya kuzungumza na kushauriana na mama yake kuhusu mambo anuwai yalipungua na kutishia kutoweka. Yamkini kilichobaki ni yale maamkuzi ya maagano ya majira mbalimbali ya siku na pengine kauli ya mama. Mama mtu alipiga dua kila siku kwamba Elina asirudi hapo kuwa mwanawe. Alitamani chifu wao akapate dege moja amwambie siri yake na Dina. Alitamani Elina mwenyewe apate ujasiri wa kufikia hali yake kwa chifu au mwalimu mkuu wa shule yake ya msingi. Aliwaza kwamba pengine hata huyo Elina alikuwa amemwambia ndugu zake kuhusu masaibu yake. Alitaka kumuuliza Elina haya yote, lakini uso wa Elina, kama alivyowaza mama huyo, ulikuwa umejiandika, usiniulize ninalowazia.
Elina alingojea siku ya siku ifike, japo alijua kwamba mama yake aliona giza mbele ya maisha yake. Elina alikuwa amekata shauri
Kubadilisha giza hicho kuwa nuru.
Kila asubuhi Elina alizoea kukaa kwenye kimeza chake cha kusomea ambacho kilikuwa karibu na kidirisha cha chumba chake kidogo. Kando ya kimeza hicho palikuwa na kabati. Humo alikuwa amehifadhi vitabu vya kila
Yalimtiririka. Aliiona elimu yake kama iliyoanza kuzikwa katika kaburi la sahau.
Alikuwa amejiambia kwamba angebeba baadhi ya vitabu hivi katika safari yake. Hata hivyo, hakuwa na hakika kwamba angepata muda wa kutosha wa kuvisoma. Alilojua ni kwamba hakuna binadamu, awe duniani au akhera, ambaye angeweza kumtenganisha na elimu yake.
Akiwa pale chumbani mwake alikuwa akiwatazama watoto wakielekea kwenye shule ya msingi. Alijua kuwa hata wao walikuwa na matumaini ya kujiendeleza katika elimu na kuwa wa kujitegemewa kama mwenyewe alivyoazimia. Alipowatazama aliwaona wakipiga soga kwa furaha na bashasha. Alijua kwamba walikuwa wakijadiliana kuhusu ndoto zao katika maisha. Ndivyo yeye na wenzake walivyokuwa wakifanya siku zote walipokuwa wakitoka au kuelekea shuleni. Alipozidi kuwatazama aliwahusudu yeye. Yeye hakuwaonea kijicho. Hapana, aliwaona kama waliobahatika kuwa salama. Aliwaona kama wasioweza kujipata katika njia panda kama yeye. Alitamani kumwambia mmoja wao. Alitamani kumwambia hata rafiki yake. Hata hivyo, alijiambia kwamba wakati wa kusema haya ungefika. Pamoja na haya, Elina hakuacha kuwa na wasiwasi. Maini yalimkatika zaidi alipoitazama barua ya mwaliko ambayo alikuwa amehifadhi kwenye bahasha ya hudhurungi. Mwezi mmoja ulikuwa umesalia kabla ya tarehe aliyokuwa ameahidiwa kujiunga na shule ya upili ya Kileleni. Elina alikuwa ameambiwa na mama yake kwamba baba yake angemtayarisha kwa mtihani wa kujiunga na shule. Hakuelewa vipi mtu ambaye alikuwa ameahidi kumtayarisha kumpeleka binti yake wa pekee katika shule ya upili angebadilika haraka kiasi hicho. Tangu hapo alijua msimamo wa baba yake. Hakuwa kinyonga. Elina alipowaza hayo yote aliingiwa na wasiwasi zaidi. Alifahamu fika kwamba karibuni wenzake wangeanza kujiunga na shule za upili. Alijua kwamba walimu wake wangeanza kuuliza kwa nini yeye hajaenda shuleni. Akilini alimwona mama yake akimwambia kuwa hawakuwa na hela ya kutosha kulipia huduma ya malazi katika shule ya upili. Humo humo akilini aliwaona walimu wake wakijitolea kuilipa huduma hiyo.
Siku zilizokokota miti ya kobe. Si kwamba Elina alitamani siku zisonge haraka. Hakika, angependelea siku ziende kinyumenyume ili siku ya kuondoka nyumbani bila tumaini la marejeo isidiriki kufika.
Hata hivyo, alijiaminisha kwamba alitaka siku zisonge ili aone hatima ya safari yake. Alichotaka Elina ni kuona mwisho wa uamuzi huu wa shangazi yake. Juma moja zaidi lilipita, hakumuona shangazi. Sasa aliweza kuhesabu siku zilizobaki kabla ya kujiunga na shule ya upili ya Kileleni. Marafiki zake walikuwa wamekuja kumtembelea walipoona kwamba ameacha ile desturi yake ya kutangamana nao katika michezo. Waliona mabadiliko makubwa katika hulka ya Elina. Walijaribu kumuuliza kiini cha mabadiliko yake, lakini Elina alitabasamu tu na kuwaambia kuwa pengine ugeni wa shule ambayo alitarajia kujiunga nayo ulimtia kiwewe na kumkosesha hamu ya chakula.
Asubuhi Bi Makali
Aliingia Makali aliingia.
Asubuhi Bi Mwa Elina hakumkuta ameishika barua ya mwaliko kutoka shule ya upili ya Kileleni. Mshale wa huruma ulimsukuma. Alijiona kama dalali aliyemvika bei mwanawe mnadani. Alitaka kumuuliza Elina kiini cha kuishika barua hiyo, lakini akashindwa. Uso una haya yote. Elina aliyasoma mawazo ya mama yake. Moyo ulimsukuma kumuuliza sababu ya kuingia chumbani mwake. Hata hivyo, akili yake